Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Mimi ni mtaalamu wa saikolojia pamoja na mahusiano, malezi na mambo ya ndoa. Ndiko ambako nimewekeza katika tafiti na katika ujuzi. Kama wewe ni mara ya kwanza na hauja subscribe bado channel hii, naomba nikukaribishe sana. Thank you for being a friend and thank you for being part of this family. Naomba ubonyeze kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia, na kila wakati tunapofanya uploading ya masomo yetu kila siku tunafanya, basi utapata masomo haya na yatayagusa maisha yako. Asante kwa kujiunga na familia ya watu wenye kujali kujifunza na kubadilisha maisha yao. Na hapa katika platform hii huwa tunabadilisha maisha ya watu katika maeneo matano: familia, ndoa, mahusiano, malezi na maendeleo binafsi. Leo naomba nikupe somo ambalo linahusiana na maendeleo binafsi, personal development. Nataka nikupe maeneo ambayo ukishindwa kuwekeza kwayo lazima utayumba. Maeneo ambayo usipowekeza humo au kwenye hayo maeneo usipowekeza, ninakwambia na kukuhakikishia, tegemea utayumba kwenye maisha yako, utayumba kwenye maendeleo yako, unaweza kuyumba kwenye malezi yako, unaweza kuyumba kwenye mahusiano yako, unaweza kuyumba kwenye ndoto zako na maono yako, kwa sababu umeshindwa kuwekeza kwenye maeneo haya manne. Four types of investments. Eneo la kwanza unaitwa uwekezaji wa kiroho au investment of the spirit. Huu ni uwekezaji ambao watu wengi hawaujali sana, kwa sababu hauna kodi, hauna gharama, hautapigwa faini, hautokumbushwa kumbushwa, hautopelekwa jela wala kushtakiwa kwa sababu hujafanya uwekezaji huu. But let me tell you, huu ni uwekezaji ambao una determine uwekezaji mwingine wowote. Hapa tunazungumza mahusiano ya mtu na Mungu wake. Hapa tunazungumza kuhusu uwekezaji kwenye imani yako, uwekezaji kwenye kile unachokiamini ya kwamba kinaushika ulimwengu huu, the supernaturals. Na kwenye imani yoyote utakuja kugundua mojawapo ya uwekezaji ni ibada. Uwe unaamini ng'ombe, unaamini mizimu, unaamini mapango, unaamini milima, unaamini miti au unamwamini Mungu aliye hai, kila imani inaambatana na ibada. Na kila ibada ina vitu vifuatavyo vinavyovifanya ile ikaitwa ibada. Kimojawapo ni kujua mambo ya ile imani, maana yake kama hiyo imani ina maandiko, maandishi, masomo, kusoma sana ile mambo ya ile imani. Hapo maana yake tunasoma neno la Mungu. Kila imani ina mawasiliano na vyanzo vya hiyo imani kupitia kuzungumza. Hapo ndio tunaita maombi au dua. Lakini pia kuna exchange, kubadilishana vitu kati ya hizo imani, hivyo vitu unavyoviamini. Hii inahusiana vitu kama sadaka na zaka, kwamba unakipa kile kitu nacho kinakupa. Sasa usipowekeza katika vitu hivi, sadaka, zaka, kwenye utoaji kwa huyo Mungu au kwa watu, usipowekeza kwenye kusoma lile neno au kujifunza mambo ya ile imani yako, usipowekeza kwenye mazungumzo na vyanzo vya imani yako, maombi, dua, usipowekeza kwenye kusikiliza na kujifunza, naomba nikwambie, huu uwekezaji ukiuzembea, vitu vyako haviendi. I promise you. By the way, huu ulimwengu ulivyotengenezwa, you cannot be neutral. Is either unawekeza kwenye roho hasi au unawekeza kwenye roho chanya. Either unawekeza kwenye ulimwengu wa roho wa giza au unawekeza kwenye ulimwengu wa roho wa nuru. You cannot be neutral, huwezi kuwa katikati. Hakikisha umewekeza vizuri katika hii eneo la kwanza. Uwekezaji namba 2 ni uwekezaji wa kiakili, inaitwa investment of the mind. Sasa hivi kuna changamoto nyingi sana za mental health, afya ya akili. Tuna changamoto nyingi sana za magonjwa ya akili. Tuna changamoto nyingi sana za ulemavu wa akili. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye watu kuamua kuwekeza kwenye akili, kwenye afya ya akili zao.
Unaweza ukafanikiwa kibiashara, kicheo, hata kifedha, lakini somewhere somehow akili zako zikashindwa kuendelea vizuri na wewe. Tumeona watu waliochanganyikiwa, tumekutana na watu ambao walisoma sana wanaongea wenyewe, tumekutana na watu ambao wana mafanikio mazuri lakini wako hospitalini wamerukwa na akili, kwa sababu ukishindwa kuwekeza kwenye akili yako, somewhere somehow itakwambia wewe endelea, mimi siwezi. There must be an investment of the mind. Uwekezaji namba 3 ni uwekezaji kwenye mwili, an investment in the body. Miili yetu ni mahekalu, ni temples. Hekalu linahitaji kusafishwa, linahitaji kufanyiwa matengenezo, renovations, linahitaji kuoshwa, linahitaji kupigwa dawa, linahitaji kupangwa, linahitaji kuonekana vizuri. Mwili wako kama hekalu unahitaji kulishwa vizuri, unahitaji kupewa usingizi mzuri, unahitaji kunyweshwa vizuri, unahitaji kupumzishwa vizuri, unahitaji kufanyiwa usafi vizuri. Naomba nikwambie, ukishindwa kuwekeza vizuri kwenye mwili wako, utatumia hela nyingi sana kutibu mwili wako kwa sababu ulishindwa kuwekeza vizuri kwenye afya yako. Ukishindwa kuwekeza vizuri kwenye mwili wako, utapata hela, lakini zile hela utajikuta zote zinakwenda kwenye uwekezaji wa afya kwa sababu ulichelewa kuwekeza wakati sahihi. Huwa tunawaambia watu wengi sana, ni vizuri ule chakula na vinywaji kama dawa, kwa sababu vina nafasi nyingi ya kureplace baadhi ya dawa. Ukishindwa kufanya hivyo, kuna siku utakula dawa kama chakula. Uwekezaji namba 3. Namba 4, uwekezaji kwenye mahusiano, investment in the relationships. Mahusiano yetu na watu ndiyo yanayotupa connections. Mahusiano yetu na watu ndiyo yanayotupa networks. Maana yake ukiwa na mahusiano mabaya utapata connections mbovu na utapata networks mbovu. Ukisha kuwa na networks mbovu, brand yako ya unachokifanya imekufa. Unaweza ukawa na watu wengi wanakufahamu na wanakupenda. Ukishindwa kuwa na mahusiano mazuri na watu wa nyumbani kwako, your closest people, mkeo, mmeo, watoto wako, ndugu zako, wazazi wako, kuna changamoto kubwa. Sasa kushindwa kuwekeza vizuri kwenye mahusiano kunaweza kukaathiri uwekezaji wako kwenye mwili, uwekezaji wako kwenye akili na uwekezaji wako kwenye roho. Ni vizuri uhakikishe uwekezaji huu wa aina 4 una balance ili uweze kufanikiwa. Nitakusaidia kuweza kusoma vitu vitakavyokuchomoa sehemu uliopo kwenda sehemu bora zaidi. Kwenye maeneo ya uwekezaji, maeneo ya biashara, maeneo ya mengi, ukishindwa kukaa vizuri utapata stress. Na kabla stress hajakuua na kukumaliza, kuna kitabu nimeandika kinaitwa Stress, msongo wa mawazo, namna ya kuumudu, namna ya kuuweza na namna ya kuufahamu. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa, na kuna kitabu cha wazazi na walezi kinaitwa Malezi Yenye Tija. Vitabu hivi vitakubeba, vitabu hivi vitakusaidia, vitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Namba zake za jinsi ya kuvipata ndani ya masaa 24 utaletewa pale ulipo, na gharama utakayolipa inachanganya pia hata wewe kuletewa. Namba ziko hapa chini, lakini kama ukitaka nizitaje ni 0769 112 116, 0769 112 116. Mungu wangu akubariki.